Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Biblia inasema Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Unaona maandiko yetu ya msingi yanatoka katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 hadi 11. Darasa ni vipimo vya wanadamu. Vipimo vya wanadamu. Vipimo vya wanadamu. Tuseme wote, vipimo vya wanadamu. Tena vizuri sana. Utangulizi wa darasa langu. Je, wewe umewahi kukataliwa? Je, wewe umewahi kurukwa? Umewahi kufanya kazi kwa bidii sana mahali na kwa moyo wako wote, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyetambua mchango wako, na hatimaye baadaye ukapuuzwa tu, watu wakakupuuzia tu? Umewahi? Daudi alikuwa mmojawapo. Alikuwa mmojawapo. Yeye alikuwa ni kijana wa mwisho katika familia ya Yese kati ya vijana 8. Familia ya vijana 8, yeye alikuwa ni wa mwisho. Baba yake Yese alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima. Alitoka katika kabila la Yuda huko Bethlehem.
Lakini kijana huyu Daudi alikuwa mchunga kondoo. Kuanzia nyumbani kwao walimpuuza, alipuuziwa. Unajua, ukitoka katika familia ya watu wachache huwezi kuielewa hii changamoto ambayo Daudi alikuwa nayo mpaka utoke kwenye familia ya watoto wengi. Ukitoka kwenye familia ya watoto wengi kama hii, kwa mfano watoto 8 ama watoto 10 ama watoto 11. Ziko zile familia za Kisukuma zina watoto 16. Utapata changamoto ya namna hii. Kwenye familia ile wazazi wanakuwa na watoto wanaowakubali na wana matarajio makubwa sana na watoto hao. Alafu kunakuwa na watoto ambao wazazi wanakuwa hawawakubali. Familia za watoto wengi zina changamoto hiyo moja. Na hata wanajua watoto wenyewe kwa wenyewe, kama tukifanya matatizo na baba amekasirika, anataka kuchukua hatua ya kutuadhibu, tuongee na kaka yetu fulani, yeye aongee na baba, hatutachapwa. Na wanaongea naye, ongea na baba. Na unajua kwa nini wanaongea naye? Wanamwambia yeye ni rafiki yako, wewe anakukubali kuliko sisi, wewe zungumza naye. Na kweli akijitokeza yule bwana na kuzungumza na baba yao, baba anasema maadamu wewe umesema, kutakuwa hapa hamna matatizo. Ila ungekuwa wewe hauko kwenye hili kundi na hujaongea, yani hawa leo ningewaonyesha. Mmewahi kusikia vitu vya hivyo? Vipimo vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wamekuwa wakitumia vipimo vyao kuwapima watu, kuona wanafaa au hawafai, kuona wanatumainika au hawatumainiki. Na wanatumia macho yao tu vizuri kupima. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Daudi alipimwa na baba yake kwa macho ya kibinadamu. Alikuwa Daudi hafai. Baba ndiye aliyempima mwanaye. Na hata Nabii Samueli alipotuma taarifa kwa Yese na kumwambia nitakuja hapo, nitakuwa na ibada maalum, Mungu ameiona familia yako, anataka kujichukulia mfalme kutoka kwenye familia yako. Kwa hiyo ninaomba vijana wako wote wawepo kwenye ibada hiyo. Lakini Yese pamoja na alipewa maelekezo hayo, vijana wote wawepo, ila Yese aliona ibada hii Haimfai Daudi. Ukisoma yale maandiko yetu juu pale, Yese akawapa taarifa vijana wake 7. Ana vijana 8, lakini 7 wanapata taarifa juu ya ujio wa nabii mkubwa kwenye nyumba yao. Yule wa 8 hapati taarifa, na kwa msingi huo atakapowajia nabii mkuu kwenye familia hiyo, hawa 7 watapata privilege kwanza ya kuongea naye, kwanza ya kuonana naye, pili ya kuomba naye, tatu ya kumsikiliza nabii wa Mungu. Hata hiyo Daudi alinyimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinyimwa na hiyo. Maandiko anasema hivi, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Wangapi walipita? Kwani ana watoto 7? Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje? Jambo hili linasimamiwa na baba yako aliyekuzaa, ungejisikiaje? Watoto 7 wakapata nafasi ya kupita mbele ya nabii Samueli na kusalimiana naye na kuchekiwa kama wamechaguliwa. Kwa hiyo walipata kupita kwenye uwepo wa Mungu mkubwa tu. Lakini yule wa 8 yuko porini na anachunga kondoo. Huku nyumbani kuna shughuli ya baraka inaendelea. Hata nyinyi kwenye familia zenu kuna mambo kama haya yanakaribiana tu. Kuna taarifa za kifamilia, kuna wengine hampewi. Upewi. Wewe utakuja tu kusikia kwa mtu mwingine wa familia ndo anakuambia, ah, kwani wewe ulikuwa hujui? Unasema mimi nilikuwa mbona mzee aliniambia. Sisi mzee katuambia. Sema mimi bwana hajaniambia. Unajisikiaje? Unajisikia kunyenyekeshwa. Unasikia kunyong'onyea kweli. Yaani baba, jambo kama hili la maana kabisa mimi hajaniambia. Alafu ukimconsult baba, mbona mimi hukuniambia? Anasema kwani wadogo zako hawajakwambia? Si wadogo zako tu wangekwambia, kwani kuna shida gani? Unasema mbona wewe hujaacha wadogo zangu wawaambie watu wengine, mbona wewe umemwambia fulani? Nilimwambia ili yeye aeneze habari hizo kwa wote. Piga kelele. Vipimo vya kibinadamu. Tena Mungu haangalii wanadamu kama vile wanadamu wanavyowaangalia wanadamu wenzao. Nitarudia sentensi hiyo. Mungu huwa hawaangalii wanadamu kama vile wanadamu Kuwaangalia wanadamu wenzao. Hiyo ni tofauti ya kwanza ya Mungu na wanadamu. Nayo ni namna ya kuwaangalia wanadamu. Jamani, haleluya. Wanadamu, kwenye kuwaangalia wanadamu wenzao huwa kuna mapungufu. Na nataka nikupe mfano tu kwenye maandiko uone hata Samueli mwenyewe alikuwa na changamoto ya namna hiyo ya kuwaangalia wanadamu kwa macho ya kibinadamu. Angalia kwa mfano, walipokuwa wamepata taarifa ya kifamilia ya kukusanya watoto wote, Mungu alisema wote, lakini Yese akakusanya 7. Ana watoto 8 akaleta 7. Nataka uone maandiko alivyokutana Yese na Samueli nabii, mtazamo yao kwa wanadamu. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 4 hadi mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Maana yake kwanza ukisoma hiyo sentensi unajua hata kwenye utakaso nani hakuwepo? Hakuwepo, ndiyo. Lakini majirani wa lile eneo, wazee walipata hiyo privilege ya kupigwa utakaso wote. Mwanafamilia hakuwemo. Ikawaje? Biblia inasema akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, angalia maelezo, alimtazama nani? Huyu ni Samueli. Akamtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Tuseme wote, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake. Nataka nikupe picha ya wanadamu wanavyopenda kuwatazama wanadamu wenzao. Huwa wanaangalia mambo yafuatayo, yameandikwa pale. La kwanza, Huwa wanaangalia nyuso zao. Nyuso, sura. Sura yako inaonekanaje? Jambo la pili, wanaangalia urefu. Na jambo la tatu, wanaangalia kimo chako. Umeona ambao Samueli na Yese waliokuwa wanaangalia, eh? Na wanajitia moyo kabisa eti yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Ikawaje? Mungu akamwambia, kwa maana mimi nimemkataa. Hayo yote Mungu wanayoyatumia wanadamu kuwapima wanadamu wenzao, Mungu hayo ameyakataa. Alafu Mungu akasema, Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo. Binadamu wanaangaliaje? Maana wanadamu huitazama sura ya nini? Sura ya nje. Hiyo ndio mitazamo ya binadamu, sura ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha nini? Wanadamu wamezoea kuangalia nje, na hiki kitu ndicho kinachowapotosha sana wanadamu, mtazamo wa nje. Na ndio maana matapeli wengi wa kizazi hiki wanapambana sana na mtazamo wa nje ili wawapoteze vizuri. Maandiko yetu yanaeleza, bali Bwana utazama nini? Moyo. Bwana huwa anatazama nini? Moyo. Kwa nguvu Bwana huwa anatazama nini? Moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu. Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Yaani Yese alikuwa anapitisha bonge ya majitu, yani majitu yanaonekana kwa macho ili linafaa kuwa mfalme. Kwa hiyo alikuwa anatoa kitu anaweka kitu. Akaja Shama. Shama ikawaje? Naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe wangapi? 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Walikuwa wametiana moyo, kutoka hawa 7 hawa lazima tumpate anayetafutwa. Lakini 7 wote wakapita, hayuko anayetafutwa. Ikawaje? Sentensi yangu ya msingi nataka uipate. Unaweza kuona kwa vipimo vya kibinadamu wote walosogezwa walifikiriwa kuwa wanafaa, lakini hata hivyo kwa bahati mbaya Mungu hakuwakusudia hao.
Unaweza kuona kwa vipimo vya kibinadamu wote waliosogezwa walifikiriwa kuwa wanafaa, lakini hata hivyo, kwa bahati mbaya, Mungu hakuwa amewakusudia hao. Na Mungu alimuonya Samueli kuwa yeye haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu ana mtazamo tofauti na wa kibinadamu, kwani yeye anaona tangu moyoni na hazingatii mtazamo wa nje peke yake. Mungu anaona tangu moyoni. Tumeona katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wala wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Umeona maneno haya? Baada ya pale Samueli akamwita Yese pembeni, akasema, kama nakumbuka vizuri, wewe nilikueleza unikusanyie wanao wote. Wanao wote wako hapa? Akasema yuko tu mmoja mdogo mdogo, yani kuonyesha hana CV. Yuko tu mmoja hapa mdogo mdogo, ameenda kuchunga kondoo huko. Kwani yule hakuwa mwanae hata kama ni mdogo dogo? Maana CV ilikuwa wanao, sio umri wao, sio wanaonekanaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka nikueleze kitu. Yule aliyekusudiwa na Mungu alidharauliwa na wanadamu. Yule ambaye Mungu amemkusudia ndiyo huyo huyo wanadamu walimdharau na kumpuuzia. Wanadamu waliona hana sifa za kimaongozi, lakini Mungu aliona anazo sifa za kimaongozi. Unajua watu wengi mitazamo ya nje imewapeleka mahali ambako hakuna majawabu. Waliamini anatafutwa mfalme, Daudi hawezi kuwa mfalme. Daudi hana muonekano wa mfalme. Daudi hana umbo la mfalme. Daudi hana hekima za kifalme. Lakini nataka nikwambie, Mungu alimcheki Daudi, akamuona Daudi ana sifa za kifalme. Jamani, haleluya. Mfano, nataka nikupe kwanza, Daudi ana sifa za kifalme. Jambo la pili, Daudi alikuwa anaongea kama mfalme. Jambo la tatu, Daudi alikuwa na mtazamo wa kifalme.
Haya ninayokupa mimi yalikuwa kwa Mungu. Mungu ndo alikuwa anayaona, lakini kwa wanadamu halikuwepo hata moja. Na ndio maana ukianzia katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 20 utaona baba yake Daudi alipokuwa anamtuma Daudi kwenda kuwajulia hali ndugu zake, utaona mstari wa 20 hatua Daudi alizozichukua kabla ya kwenda kuwaona ndugu zake. Biblia inasema Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji. Umeelewa sentensi hiyo? Daudi hakuwaacha kondoo bila mtu wa kuwasimamia. Hiyo inakuonyesha Daudi ana sifa za kuwa mfalme. Kama mtu hawezi kuwaacha wanyama wakiwa wanazagaa zagaa, huyo hawezi kuwaacha watu wa Mungu wakiwa wanazagaa zagaa. Akamchukua mchungaji akamwambia, naomba uangalie kondoo wangu mpaka nitakaporejea. Alafu Daudi, Biblia inasema akavitwaa vitu vile akaenda kama Yese alivyomwamuru. Alipofika kwenye eneo la vita akaona kuna matatizo, na hii Daudi anaenda ni mwezi umeshaisha, siku 40. Utaona katika ule mstari wa 16 pale nyuma, uwe unajua Daudi alikuwa anaenda, hii ilikuwa ni siku ya ngapi? Siku ya 40. Kwa hiyo hawa mabwana wako tu pale wanapiga kelele za vita, lakini hawako tayari kwenda kupigana vita. Biblia inasema akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili kukabiliana, jeshi hili kukabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo. Si umeelewa? Kwanza aliacha kondoo mikononi mwa mchungaji. Pili, aliviacha vyombo alivyokuwa ameenda navyo mikononi kwa mlinda vyombo. Kwa hiyo Daudi hakuwa na tabia ya kuacha vitu bila uangalizi. Lakini alikuwa Daudi anajua nani anapaswa kuangalia nini. Huoni akiwapa wachungaji kuangalia vyombo, huoni. Unaona mchungaji kuangalia kondoo, vyombo muangalia vyombo. Lazima najua hiki kichwa hiki. Jamani, haleluya. Ikawaje? Maandiko yanasema mstari wa 22. Sasa mstari unaendelea. Akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Mstari wa 26, Daudi alisikiza hizo story. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Anawauliza wanajeshi, mtu atakayemuua Mfilisti yule atafanyiwa nini? Mtu atakayewaondolea Israeli aibu hii atafanyiwa. Daudi alikuwa ni mtu makini, anatufundisha usifanye vita ya hasara. Usipigane vita ya hasara. Wakati wowote unapopigana vita, lazima vita hiyo iwe ya faida. Daudi anauliza atapata nini? Na kama unaelewa kwamba Daudi anafanya utafiti kuona mtu atakayewasaidia wanajeshi wa Israeli atapata nini? Wakamwambia, bwana, atapata hayo tuliyosoma. Akajitokeza kaka yake mmoja mkorofi, mstari wa 28, anaitwa Eliabu, mkubwa wake. Alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache, umemwachia nani kule nyikani? Yaani Eliabu anataka kuwaonyesha wanajeshi, Daudi ni mdogo wangu, najua kila kitu kuhusu huyu, sio tu kile anachofanya kule nyumbani nakijua, lakini naujua na moyo wake, kwa sababu yeye ni mdogo wangu. Ndio maana napendaga kuwaambia, usimruhusu mtu akujue sana. Na hilo ndio jambo mimi nimeshalidhibiti. Usimruhusu mtu akujue sana, kwa sababu kuna siku kwenye kujidai kwake anakujua sana, atakuwa anataka kutumia hiyo hiyo kukubomolea heshima yako. Mimi namjua yule. Umenipata? Shule imekuingia hiyo eh? Usiruhusu hiyo. Watu wanabadilika kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Inaweza kuwa wivu, inaweza kuwa chuki, inaweza kuwa mashindano, inaweza tu kuwa roho chafu ya ukengeufu imemwingia, akajifanya anakujua sana, akakuchafulia. Jifunze kuwaonyesha watu wanachotakiwa kuona na kujua tu wanachotakiwa kujua, lakini sio sana kuhusu wewe. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Msikieni kaka yake Daudi. Sikia maneno yake.
Wale kondoo wachache, haishi tu kusema kondoo, anajua hadi na uchache wake yani. Umemwachia nani? Alafu angalia maneno mabaya anayomwambia. Sikia maneno hayo. Biblia inasema kwa hasira akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani? Alafu akasikia maneno yake, mimi nakujua kiburi chako. Umeona maneno hayo? Haishii hapo, anaendelea kuongea mbovu. Anasemaje? Na ubaya wa moyo wako. Wanadamu. Anasema anajua kazi Daudi anayoifanya, anajua kiburi ambacho Daudi yuko nacho, lakini anajua ubaya wa moyo wa Daudi. Kaka mtu huyu Daudi alikuwa haongei na kaka yake. Daudi alikuwa anaongea na wanajeshi. Lakini kaka mtu kasikia amereact kwa sababu anakujua sana. Daudi akasema, jamani, sikia hekima ya Daudi mbele ya wanajeshi. Hebu msikilizeni huyu kaka yangu. Yaani mimi nimeongea kitu gani kibaya? Yaani huyu kaka inaonekana naye ana shida. Mimi siongei na yeye. Mimi sijaongea jambo lolote baya. Na mimi sijaja hapa kutazama vita. Mimi nimetumwa na baba yake aliyemzaa nije kumjulia hali. Mtu mwenye roho mbaya anaweza kumjulia hali mtu mwingine? Lakini nataka nikwambie, huyu Eliabu hakuwahi kumjua Daudi. Daudi alikuwa very smart guy. Msiwaruhusu watu wabaya wawajue sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, usiwaruhusu watu wabaya wakujue sana. Daudi ili kumsaidia kaka yake ajue, wewe mimi unijui na haujui ninachoweza kufanya, ngoja nikuonyeshe. Mimi sio mwanajeshi, lakini naweza kufanya mambo zaidi ya mwanajeshi. Nyinyi mko hapa siku 40, hata kutoka nje hamtoki. Nina uwezo kuliko jeshi lenu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ngoja niwaambieni, watu ambao watu ama wanadamu huwatazama kwa nje hawawezi kujua uwezo wao. Daudi alipokuwa anaongea hayo, yuko jamaa mmoja akamsikia, akaona huyu jamaa anaongea kama mfalme, ni mdogo, hana combat, lakini huyu ana kitu cha ziada. Akaenda kumwambia Sauli ndani, bwana, kuna mtoto hana hata uniform, si katoka wapi? Yaani yule mtoto maneno anayoyaongea, yule mtoto sio mtoto wa kawaida, yule mtoto ni anatisha. Anaongea nini? Anasema hivi, mtu atakayewaondolea Waisraeli aibu hii atapata nini? Wao wanamuogopa Goliath. Daudi anaona Goliath analeta aibu. Sauli akasema, yule anaongea maneno ya kishujaa sana, hebu niletee. Kwa hiyo maneno ya Daudi yakampa Daudi access kuonana na mfalme ndani. Wakampeleka na escort. Hiyo ndio inamuonyesha Eliabu, hujawahi nijua. Tunakaa nyumba moja, hujawahi nijua.
Tunakaa nyumba moja, hujawahi jua uwezo wangu. Tunakaa nyumba moja, hujawahi jua connection yangu na Mungu. Hujawahi jua. Yeye Eliabu hata kwenda kwa Sauli hajawahi enda. Dogo akaenda na escort. Kaingia mle. Walipoingia mle kwa Sauli, sasa napenda Sauli anamuuliza Daudi, wewe ni kijana wa nani? Daudi anamwambia Sauli, mbele ya Sauli, anasema asizimie moyo mtu awaye yoyote hapa. Sikia maneno hayo, anaenda kumwambia mfalme. Mfalme hajawahi kutoka nje kupigana na yule jamaa, kila siku yuko ndani. Dogo kaenda kwa mfalme kumwambia asizimie moyo mtu yoyote, asivunjike moyo mtu yoyote. Sauli kasema, dogo unasemaje? Dogo anasema asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya Mfilisti huyo. Sauli akasema, oh kijana, unamjua unayemwongelea? Ni mtu wa vita siku nyingi, ameshinda kila vita. Wewe ni kijana wa juzi, humuwezi. Sasa Daudi akataka kuonyeshea CV yake, akasema okay, kumbe wewe mfalme hujui kama ndani ya Israeli kuna watu sio wanajeshi, lakini sio watu wa kawaida. Kumbe hilo jambo hulijui wewe. Alafu inaonekana wewe hauna utafiti wa kutosha, unaongea CV ya Goliath ya kuua watu. Ngoja nikupe CV yangu sasa. Sijui kama unapenda maneno ya Yesu hayo. Ngoja nikupe CV yangu. Daudi akamwambia, nataka ujue upande wangu. Huo upande hajawahi kujua Eliabu wala baba yake. Kwa mara ya kwanza Eliabu alisikia dogo akimwaga CV zake. So alikuwa anaona mchunga mbuzi tu. Wanaona mchunga kondoo tu. Wakasikia. Akamwambia, ngoja nikupe CV yangu. Mimi huwa nafanya kweli kazi ya kuchunga kondoo. Hilo ni jambo la kweli. Lakini mimi akija simba kuchukua kondoo, yani kama alikuwa anamwambia Sauli, wewe unaogopa mtu anawatukana Israeli na Mungu wao na wewe uko ndani. Hiyo sio aina yangu. Mimi akija simba kuchukua kondoo zangu, mimi, Daudi ni mtata, mimi huenda. Eliabu huenda masikio alikuwa yanawasha. Anasema nani anaongea wewe? Wanamwambia dogo. Sema huyu dogo kichaa sana. Anasema mimi huenda na kumnyang'anya simba. Yaani sio huenda kupigana naye. Yaani level ya kupigana na simba mimi nishavuka. Mimi naenda tu kumnyang'anya kondoo wangu, tunaachana kwa amani. Ila simba akinikazia mimi humuua. Sijui kama unaelewa. Naweza kumnyang'anya simba kondoo akawa hai, kondoo hai na mimi hai. Sijui kama na shule na kukaa hiyo. Tukaachana kwa amani. Ila simba akinikazia mimi huwa namuua. Kwa hiyo nabaki mimi hai na kondoo wangu anabaki hai, simba anauawa. Imekaa hiyo shule. Akamwambia Sauli, ngoja nikwambie, akija dubu mimi hufanya kama hayo, humnyang'anya kondoo, tukaachana kwa amani. Dubu akikaza mimi naua. Alafu akamwambia, kama niliua simba kwa mikono yangu hamkuwepo, ndio maana hamnitambui. Kama niliua dubu kwa mikono yangu hamkuwepo, ndio maana hamnitambui. Leo nitawaulia mbabe wenu huyu kwa mikono yangu, mtatambua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Daudi anaongea kama mfalme. Ngoja nikwambie kitu. Wanadamu wanaweza kukuangalia kwa macho yao, hawawezi kujua nini kiko ndani yako. Wanaweza kuona huna sifa ya kuwa na hicho ulicho nacho, lakini Mungu anasema unayo sifa ya kuwa na hicho ulicho nacho, kwa sababu Mungu anaujua moyo wako.
Jamani, haleluya! Imekukaa shule hiyo. Watu wakamwambia Eliabu, umesikia hiyo? Wewe ulisema ana moyo mbaya. Mtu mwenye moyo mbaya hawezi kuhatarisha maisha yake kwa sababu ya kondoo. Mtu mwenye moyo mbaya hawezi kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya taifa la Israeli. Huwezi kusema huyo mtu ana moyo mbaya. Alafu akamwambia Sauli, mimi leo ni 40, leo nitaenda. Wao walikuwa wanamuona Goliath ni bonge la jitu, huwezi kupigana nalo. Daudi alikuwa anamuona Goliath ni bonge la jitu, ukililenga na jiwe huwezi kukosa shabaha. Mitazamo miwili tofauti. Yakasema kwa ukubwa wote ule siwezi kulikosa shabaha. Wenyewe wanaona kwa ukubwa wote ule hatuwezi kushindana nalo. Ngojeni niwaambieni, Mungu huwa anaangalia mioyo ya watu. Mungu, nataka nikuhakikishie jioni ya leo, watu ambao wanadamu huwa wanawadharau, hao ndio huwa wamechaguliwa na Mungu. Nataka nikuhakikishie, iwe kwenye familia yenu, iwe kwenye mazingira yenu, Mungu amekuchagua wewe. Wewe utashangaza watu kwa jina la Yesu. Daudi, Eliabu si anasema ana roho mbaya yule jamaa. Daudi akajitokeza. Ambia sasa inaonekana wewe unatakiwa uvae vifaa vya kijeshi. Sauli akili zake mbovu akachukua manguo yake akamvalisha Daudi. Imefika saa ya kuonyesha nani anastahili kuwa mfalme, nani anastahili kuwa raia. Sauli akatoa nguo zake za kijeshi kama mfalme akamvalisha raia. Hapo maana yake nini? Nataka niwahakikishieni, wale wanaowadharau watawarudishia heshima yenu. Wale wanaowadharau kwa sababu vile mnavyoonekana watawarudishia heshima yenu kwa jina la Yesu. Daudi akayavaa, akayatesti, alafu akarudi akamwambia mfalme, mimi haya makubwa sana hayanitoshi, sijayazoea haya, chukua manguo yako, mimi nitarudi. Daudi alikuwa anataka kumuonyesha Sauli manguo haya siyo yanayoshinda. Kama yangekuwa manguo yanashinda ungejitokeza ukapambane naye. Lakini kwa sababu mimi nimejitokeza, wewe unanipa manguo ili nikishinda useme manguo yangu yalimsaidia akashinda. Akasema baki na manguo yako, nitayarudia baadaye. Mwanaume akatoka sasa. Sasa unajua ile show, Eliabu mlopokaji aligundua huyu mtoto sijamjua. Unajua wanajeshi wote wa Israeli, Sauli na jeshi lake wote walitoka nje, wakati Daudi anaenda kuwaletea ukombozi. Eliabu naye aliona kama Eliabu alikuwa anajali, kwa nini hakuungana na Daudi? Alafu dogo akaenda mbio. Yaani dogo anataka mapambano akaenda mbio. Hey, napenda maneno hayo. Wakati wenyewe akitoka tu wanajifungia, dogo akatoka mbio. Wanajeshi na bunduki zao na mabomu yao na fimbo zao na mabuti yao. Dogo hana buti wala bunduki, dogo ana kombeo. Dogo anamwambia Goliati, nakujia leo kwa jina la Bwana. Leo ni siku ya 40, lazima upigwe chini ili Israeli wapate heshima yao. Alafu anamwambia, najua Bwana umemtukana, amekasirika, yuko Bwana pamoja na mimi, leo lazima nikuangushe. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Daudi akamkimbilia, akatoa jiwe lake moja, alikuwa na mawe matano kwenye mfuko wake, akatoa jiwe moja akatia kwenye kombeo, akaenda mbio. Goliath naye akajitokeza, anafikiri kama siku zote. Alipojitokeza, Daudi anamwambia, leo kichwa chako nitawapa ndege, watakula nyama ndege kichwa chako, ndio utajua usicheze na wanajeshi wasiojulikana.
Jamani, haleluya. Sauli akasema mimi leo na Goliath akasema mimi nitakuua leo. Wewe mtoto mdogo mwekundu, hujui hata mambo ya kijeshi, wewe leo nakulaani kwa miungu yangu. Daudi akasema laana imefeli, mimi leo nakuijia kwa jina la Bwana. Jamani, haleluya. Hiyo miungu yako leo itaaibishwa. Kumbe unajivunia miungu, leo miungu hiyo itaaibishwa. Jiwe moja ta, paji la uso ta, chini. Biblia inasema Wafilisti walipoona shujaa wao ameangushwa, hiyo mistari inayofuata, walibaki. Alafu Daudi akamkimbilia Goliath hadi alipo. Naona Eliabu alikuwa anasema safari hii watu wamenigundua mimi ni mtu mnafiki. Kuna watu wanasema sema maneno kuhusu wewe, wanajifanya wanakujua sana, wanafiki hao. Mungu atawaaibisha. Nasema Mungu atawaaibisha. Hawajui chochote kuhusu wewe. Hawajui baraka ulizobeba ndani yako. Hawajui hatima yako iko namna gani. Hawajui mafuta yaliyoko juu yako. Hawajui uwezo ulioko juu yako. Ni Mungu ndiye anajua. Daudi akaenda akakata kichwa kwa upanga ule ule wa Goliati, akauchomoa, akakata kichwa, akainua kichwa. Eliabu alikuwa anasema nini? Alisema nini Eliabu? Kwa sababu hilo tukio lilimbadilisha Eliabu kutoka kuwa askari wa kawaida kuwa askari special wa kuishi ikulu. Ye mwenyewe alibadilishwa kutoka kuwa hana uhusiano na mfalme mpaka kwenda kuwa na uhusiano na mfalme kwa tukio hilo la mtu aliyesema, naujua moyo wako, najua nia yako. Huwezi kujua moyo wa mtu. Mungu anajua moyo wa mtu. Anarudi, tayari wanawake wa Israeli wameshatengeneza na songi. Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Zinapigwa songi Israeli nzima. Eliabu yuko tu anatoa tu macho. Zinapigwa songi, jamaa kaua makumi elfu. Na unajua Daudi alisema kama Mungu alinisaidia porini, Mungu hawezi kuacha kunisaidia mjini. Kama Mungu alinisaidia mahali sijulikani, Mungu hawezi acha kunisaidia mahali najulikana. Jamani, haleluya. Nataka niwaambieni leo, macho ya wanadamu juu yenu yasiwaondolee ujasiri wenu. Yasiwaondolee ujasiri wenu. Anaweza kukuona wewe hufai, anaona wewe ni mtu tu wa kawaida, anaona tu wewe huna msaada wowote, anaona tu wewe huna mwelekeo. Subiri, muda utaamua, muda utaamua. Nimeona kwenye familia nyingi watoto waliodharaulika leo hivi ninavyoongea ndio tegemeo la familia nzima. Wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani yule mtoto aliyekuwa anaonekana hana maana, yule mtoto aliyekuwa anaonekana hawezi chochote, yule safari hii ndiyo mwenye familia, ndiyo anafanya maamuzi. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Hayo mafuta yako juu yako kwa jina la Yesu. Daudi alionekana hana maana kwenye familia, lakini nikwambie ili change. Mitazamo ya watu ilibadilishwa juu ya Daudi. Muonekano wako wa nje, Mungu amefanya muonekano wako wa nje wanadamu wauone wanavyopaswa kuuona, kwa sababu wanadamu sio wazuri. Wakiuona muonekano wako wa ndani una baraka kuliko wao, watakuletea matatizo mapema. Ndio maana Mungu ameamua uwe unaonekana unavyoonekana.
Unaonekana tu wa kawaida, lakini Mungu anasema kuna mtu sio wa kawaida. Sijui kama unanielewa. Unaonekana kama wewe ni mtu ambaye huna thamani, lakini Mungu amesema huyo ndiye niliyemchagua. Umechaguliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Nasema umechaguliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Na unajua Samueli alikuwa ameanzisha ibada, watu wakapita, watu wakamaliza kupita, hakuna mtu. Samueli akasema, Yese, hakuna mtu hapa? Mwingine akasema yupo. Akasema sawa, sasa tutaendelea kusimama mpaka atakapoletwa hapa. Na unajua kwa taarifa yako, ilikuwa ni kutembea masaa 12 mpaka Daudi alipo. Kwa hiyo huku nyumbani walisimama masaa mangapi? 12. Kumsubiri mtu ambaye walikuwa wanaona hana maana. Nataka nikuhakikishie, kuna siku inakuja wale wanaona wewe hauna maana watasimama kukusubiri zaidi ya masaa 12. Jamani, haleluya! Na jamaa aliporudi, alirudi na nguo za kuchungia. Kakuta wenzake wamependeza, wamejipiga perfume nini na nini, wamechoma uvumba na nini na nini. Jamaa ametoka porini na nguo za kuchungia kondoo. Alipofika pale, sauti kutoka mbinguni, huyu ndiye mpake mafuta. Jamani, haleluya! Yaani Mungu hahangaiki na nguo unazovaa, mpake mafuta. Jamaa akaambiwa piga magoti na nguo zake za porini, akapiga magoti, wakamtia mafuta mbele ya ndugu zake wote na wazazi wake wote. Mungu atakutia mafuta mbele ya ndugu zako wote na wazazi wako wote, na wao wanaokupinga atakutia mafuta mbele yao na hawatasema chochote. Jamani, haleluya. Biblia inasema Mungu huvichagua vitu vidhaifu ili kuviaibisha vitu vyenye nguvu. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 25 mstari hadi 29. Piga kelele, sema fire! Bwana anaenda kuleta mageuzi. Maisha yangu yanabadilika. Wanaoniangalia kwa nje hawajui nguvu iliyoko ndani yangu. Mungu ataiinua nguvu ndani yangu, itabadilisha mitazamo yao juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, usibabaike na vipimo vya wanadamu. Wanadamu wanaweza kuwa wanakupima leo hawakutaki. Usihangaike, tulia. Wakati wa Mungu ukifika, waliokuwa hawakutaki watakuwa wanakutaka. Watakuwa wanakutaka. Wewe hapo umepakwa mafuta na Mungu. Wewe hapo umechaguliwa na Mungu. Ni kweli leo huenda hauna nafasi kwenye familia kama Daudi. Hauna nafasi kwenye jamii kama Daudi. Usiwe na wasiwasi. Bwana atakutengenezea nafasi kama alivyofanya kwa Daudi. Watu watasimama wakikusubiri wewe. Watu wataacha ibada wakikusubiri wewe. Watu wataacha maamuzi wakikusubiri wewe. Utasimama kama kiongozi kwa jina la Bwana. Nasema utasimama kama kiongozi kwa jina la Bwana. Sauti yako itasikika kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka nikwambie sentensi zifuatazo. Inachukua muda Mungu kuandaa watumishi wake.
Kama anavyokuandaa wewe, inachukua muda. Wewe hapo unaandaliwa na Mungu, inachukua muda. Ilimchukua Musa miaka 80 kabla hajaanza kazi ya kuwaongoza Waisraeli. Miaka 80, 40 kwa Farao, 40 kwa baba mkwe. 80. Ilimchukua Yohana Mbatizaji miaka 30 ili aje afanye kazi ya muda wa miezi 6 tu. Miaka mingapi? 30. Akaja kufanya kazi kwa muda wa miezi mingapi? 6 tu. Paulo mtume aliandaliwa miaka 14 kwa ajili ya Injili. Daudi naye kama tulivyoona alikuwa amehitimu shule ya uongozi kule porini. Yeye anajua na Mungu anajua, wanadamu hawajui. Daudi anajua nimehitimu, Mungu anajua kahitimu, nyumbani hawajui kama amehitimu, Israeli hawajui kama kuna jamaa amehitimu shule ya uongozi. Ulipofika wakati wake, watu wakajua kumbe kwenye familia hii tumepata neema ya kuwa na mfalme katikati yetu. Na unajua maandiko ukisoma vizuri yatakufurahisha. Sauli alipowekwa mafuta aliwekwa na chupa. Daudi alipowekwa mafuta aliwekwa na pembe, pembe ya kondoo. Tofauti hiyo. Huyu chupa ya mafuta, huyu pembe ya kondoo. Kutakuwepo tofauti. Nakwambia kutakuwepo tofauti kati ya neema ya Bwana iliyoko kwako na kwa watu wengine, kutakuwepo tofauti. Mungu anasema wewe ndiye mtu yule. Daudi amejitokeza tu, Mungu akamwambia Samueli, huyu ndiye mtu yule. Wamekuacha pembeni, wanakucheka, wewe ndiyo mtu yule. Nasema wewe ndiye mtu yule unayestahili mafuta kwa jina la Yesu. Wewe ndiyo mtu yule. Mafuta ya mwagwe juu yako kwa jina la Yesu. Mafuta ya shangwe ya mwagwe juu yako kwa jina la Yesu. Mafuta ya kibali ya mwagwe juu yako kwa jina la Yesu. Mafuta ya afya na ushindi ya mwagwe juu yako kwa jina la Yesu. Wewe ndiyo mtu yule wa kuleta tofauti. Wewe ndiyo mtu yule wa kuifanya familia iwe na heshima. Wewe ndiyo mtu yule wa kulifanya kanisa liwe na heshima. Wewe ndiyo mtu yule, wewe ndiyo mtu yule.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.